Naitwa Chris Lukosi, mimi ni mkurugenzi na muasisi wa kampuni ya KC Global Links Limited yenye ofisi Uingereza na hapa Tanzania. Kampuni yetu inajihusisha na kuleta bidhaa mbalimbali zile used kutoka Uingereza, used na mpya kutoka Uingereza. Vile vile tunaleta magari kwa wingi sana hapa nchini, hasa Range Rover Sports na products za Land Rover na BMW kutoka Uingereza na spares vile vile. Kampuni yetu inaingiza bidhaa nyingi sana, makontena mengi sana kwa mwaka. Kwa mwezi tu uliopita tumeweza kuingiza makontena 54 na tunaendelea kuleta mengi. Kwanza kabisa ningependa kuondoa hofu wananchi. Serikali haijauza bandari. Serikali ilichofanya ni kumpa mwekezaji bandari. Kuna mambo ambayo hayaepukiki katika jamii na katika kuendesha nchi. Tukumbuke kwamba bandari ya Tanzania hata sasa inaendeshwa, haiendeshwi na serikali, inaendeshwa na mwekezaji wa ndani, inaendeshwa na mwekezaji. Sasa inapoonekana kwamba utendaji umekuwa duni au bandari imezidiwa au tulipo sipo tunapotakiwa kuwa, na kwamba na dunia inabadilika, inabidi lazima tuendane na dunia, basi inabidi serikali ichukue hatua kama ilizochukua za kuleta mwekezaji mwenye uwezo. Sasa basi, umeniuliza kuhusu uzoefu wangu. Uzoefu wangu unaanza kuanzia mimi ofisi zangu kwanza ziko ndani ya bandari ya Tilbury ambayo ni bandari ya pili kwa ukubwa wa bandari zote Uingereza. Tilbury Port. Niko ndani ya port na ni mweusi wa kwanza kupata ofisi pale. Uzoefu wangu niliopata tena unaohusiana na DP World ni kwamba bandari ya Tilbury ilipozidiwa, ikabidi serikali itafute mwekezaji, yeah, ambaye waliweka bid, waliweka tenda, ilikuwa tenda, wakatafuta mwekezaji mwenye uwezo wa kuoperate kwa kiwango kikubwa, kwa sababu bandari ya Tilbury ilikuwa inaelemewa kutokana na volume kubwa ya makontena yanayoingia na yanayotoka. Hivyo basi DP World wakapewa contract ya kujenga bandari inayoitwa London Gateway, ambayo hiyo bandari ni sehemu ya bandari ya Tilbury, na wakapewa mkataba wa kujenga na kuoperate ile bandari, na DP World ndio operate. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna tofauti sana kubwa sana kati ya bandari ya Gateway na Tilbury. Mzigo uliokuwa unaelemewa wa Tilbury ukahamishiwa Gateway, na kule Gateway ni bandari ya kisasa sana, imefungwa mitambo ya kisasa, ina kina kirefu, na meli zinazoingia pale, meli kubwa ambazo zilikuwa haziwezi kufika Tilbury hasa zinafika pale. Mkumbuke kwamba kuna kipindi, kwanza tuachie kwa sababu huko ndakuja, lakini tuzungumzie kwanza kuhusu Tilbury. Kuna meli ambazo zilikuwa hazifiki pale Tilbury, zikawa zinaishia Felixstowe na Southampton ambako ni mbali sana. Sasa waliposogeza pale, sisi wafanyabiashara wengi wa pale Uingereza, wa pale London, ambao London na vitongoji vya jirani, tukanufaika, ambao ndio kitovu cha uchumi cha Uingereza anyway, tukanufaika sana kujengwa kwa ile bandari na DP World kuleta pale huduma zao, kwa sababu meli zilikuwa zinakuja moja kwa moja sasa kugate kuna kudock pale London. Matokeo yake bei za usafirishaji zikapungua, ukilitimba ukapungua, na muda wa transshipment wa kusafirisha mizigo ukapungua. Kutoka kipindi kile zamani tulikuwa tunasafirisha labda wiki tatu mpaka miezi mitatu mpaka minne mpaka mzigo ufike, lakini sasa tunazungumzia wiki 6 mpaka 4. Mimi sio mfanyakazi wa DP World au wakala wa DP World, lakini mnyonge mnyonge na haki yake mpeni. Nimeona wanafanya kazi kiasi gani. Mimi ni shahidi, mimi ni mmoja wapo wanufaika wa DP World kutokana na wao cooperate London Gateway, bandari ambayo ndio inatoa mizigo yangu yote kutoka Uingereza kuja huko. Sasa ndugu zangu, ni lazima tuelewe kitu kimoja. Tumeshindwa kuiendesha bandari ya Tanzania. Mimi ni mmoja wa wanufaika wa bandari ya Gateway, ambao London Gateway ambayo inaendeshwa na DP World. Nimeona tofauti kubwa sana toka DP World kuchukua London Gateway. Kwa kweli ndio wale waanzisha bandari anyway. Bei za makontena zimepungua, bei za kusafirisha makontena zimepungua, makontena yameanza kwenda kasi na tuko jirani sana. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba transport wise ilikuwa gari kwa kwanza ukipeleka mbali kuliko mimi bandari ilipokuwa mbali kulitoa container ilipo mpaka kule Felixstowe au Southampton ilikuwa mbali sana. Kwa hiyo walipojenga karibu itusaidie sana. Sasa tuje kwenye upande wa hapa Tanzania, nini tutanufaika? Kwanza kabisa niwakumbushe kwamba sio mwaka, ni kama ndani ya mwaka mmoja niliwahi kutoa clip yangu kulalamika sana. Sisi wafanyabiashara tulipata hasara kubwa sana kutokana na uduni wa bandari yetu ya Dar es Salaam, kutokana na uwezo mdogo wa bandari yetu ya Dar es Salaam wa kuhandle mizigo mikubwa. Ilikuwa nini? Meli zote kutoka China, kutoka Uingereza, kutoka dunia nzima zilikuwa zinaogopa kuja kudock Dar es Salaam, kwa sababu meli zikifika Dar es Salaam inawachukua mpaka miezi miwili kuja kushusha makontena. Hilo ni wazi na kila Mtanzania analijua. Walikuwa wanaogopa, mimi nikasimama nikaongea wazi, likarekebishwa. Ikatokea nini? Waziri mkuu ikabidi aende kufanya ziara ya ghafla pale na kuuliza tatizo ni nini.
Ikagundulika tatizo ni TICTS, walikuwa wameshikilia makontena. Mtanisamehe, lazima ni ukweli. Walikuwa wanashindwa kuhimili volume kubwa ya makontena yaliyokuwa yanaingia. Kwa maana vipi? Kwamba wale ma operators wa bandari walishindwa. Tatizo lilikuwa sio TPA, sio bandari. Tatizo lilikuwa ni mtu ambaye amepewa kazi ya kuendesha bandari, ambaye naye mkataba wake watu wengi nadhani hamjui, alipewa toka enzi za Mkapa. Tunazungumzia miaka 30 iliyopita, lakini amezidiwa na hataki kujiongeza. Kilichofanyika ni kwamba yeye alitakiwa aende na wakati, lakini alizidiwa na volume, kwa sababu dunia inaongezeka, inabadilika. Sasa hizi sio mtu mmoja mmoja tu analeta import, ni watu wengi. Sasa sisi wafanya biashara tupata hasara kubwa sana. Mimi nilipata hasara kubwa sana kwa sababu nilikuwa nashindwa kusafirisha mizigo, ilikuwa haiwezekani kubook container. Tunajua wazi kabisa, Maersk wanatuambia kabisa hatuwezi kupeleka meli zetu Tanzania, kwa sababu tukipeleka Tanzania meli itakaa kule miezi miwili, ambayo ni hasara kubwa sana kwetu. Itakaa miezi miwili mpaka mitatu. Kwa hiyo wakawa wanasema ukitaka kupeleka mizigo Tanzania basi peleka pitia Mombasa, kutoka Mombasa ipitia au pitisha Mozambiki, kitu ambacho hakituingia akili. Kwa nini nasema DP World itabadilisha hali iliyoko sasa? DP World ina operate kwenye bandari kubwa duniani nyingi. Nimekuambia London Gateway ambayo ni part of Tilbury Port, ambayo ni bandari ya pili kwa ukubwa wa Uingereza. Tumeona tofauti kubwa sana walipoingia DP World pale, makontena yameanza, system ya kuondoa makontena imekuwa ni ya kasi sana. Makontena yanakwenda kwa kasi na meli zikifika hazichukui muda. Meli ikifika London Gateway inafika usiku wa leo, inakushushia makontena kama ni 1000 na inapakia mengine 1000 within 24 hours hiyo meli inaondoka. Kwa nini? Ni kwa sababu ya miundombinu walioweka pale. Miundombinu walioweka pale kwanza ni ya kisasa, ni ya kisasa, halafu ni mizuri, kwamba na system ni nzuri, kwamba mzigo ukifika hauchelewi. Lakini sitaki sana kuwaponda walioko kwa sababu ndio wanaotusaidia sasa hizi. Lakini twende kwenye ukweli, tuongee ukweli. Tumeshindwa, dunia inabadilika na lazima tuende na wakati. Kama umeshindwa kujiendesha, basi inatakiwa serikali ichukue hatua za haraka za kumpa mwekezaji mwenye uwezo uweza kuirani nani bandari. Kumbukeni kwamba bandari ndio kitovu cha uchumi wetu. Kama bandari ina operate kama baa ya kuuza ulanzi Iringa au ina operate kama stendi ya Songea, hatutafika. Ni lazima tuende na wakati. Kumbuka kwamba miaka iliyopita ilikuwa wanaoleta makontena ni watu wachache sana. Nenda Kariakoo pale, maduka yote Kariakoo wanafanya biashara wote wanaleta makontena. Mimi mwenyewe ni mfano bora. Wakati naanza biashara, tunazungumzia 5 years ago, nilikuwa natuma kontena moja ndani ya miezi miwili mitatu. Lakini sasa hizi nakushushia kontena 54. Na leo kama tunapoongea hapa sasa na kontena 22 zimeingia leo. Hiyo nime receive email 22 kwamba makontena 22 yameingia. Notification of arrival from Maersk Line. Lakini sasa tatizo, ukishapata hiyo notification of arrival kwamba kontena 22 zimeingia, usitegemee kwamba hizo kontena 22 nikazipata zote kwa wakati mmoja. Ndio maana wengi mtaona nimekaa hapa zaidi ya karibu miezi miwili sasa nasubiria makontena yangu 54 yafike. Ikishafika meli, ujue sasa tunaambiwa ni meli kwamba imewasili. Lakini hiyo meli haijakota. Sasa hivi hata kama ukitaka ushahidi twende wote bandarini. Ile meli haijafika nani bandarini. Imekaa maji marefu inasubiri meli zingine zimalize kupakua mzigo ndio inyenyewe iingie. Kwa hiyo tunazungumzia itazungumzia another 2 weeks ndio ije gote pale out 1 week. Sasa hivi zamani kwa almost miezi miwili. Sasa hivi wamejitahidi wamesogeza, wanakwenda faster kidogo, lakini bado hawajafikia kiwango tunachohitaji. Kwamba watasubiri another 1 to 2 weeks ndio ifike, ndio ishushe mzigo, ndio mzigo ndio ACD, ndio tupokee kama ni magari yetu au mizigo yetu. Hasa kwa nini hilo lisibadilike? Inatakiwa meli kwamba imefika, imefika. Kwamba within 24 hours container lako limefika ICD. Sasa ni wewe sasa kuwa uchelewe labda kulipa kodi au uchelewe kufanya verification, hapo ni wewe sasa. Lakini kwa nini kila wakati, kwa nini kila siku tuwe tunasubiri mpaka waziri mkuu aamke kutoka ofisini kwake aende bandarini kwenda kutoa amri kwamba nataka mizigo hii iishe? Kwani wale waliopewa kazi ya kusimamia hiyo wameshindwa? Kwa hiyo badala ya waziri mkuu kufanya kazi zake ambazo anatakiwa azifanye, sasa hivi tunaona kwamba waziri mkuu anakuwa kama ndio mkurugenzi wa TICTS au mkurugenzi wa bandari, kwamba yeye ndio anayeamka kila siku kwenda kushughulisha. Haitakiwi kuwa hivyo. Sijawahi kuona waziri mkuu wa Uingereza anakuja bandarini kuuliza kwa nini mizigo imekuwa. Sijawahi kuona waziri wa biashara au wa viwanda wa Uingereza anakuja bandarini Tilbury kuuliza kwa nini makontena yamechelewa. Sijawahi kuona hata mbunge, hata mjumbe wa nyumba kumi akaja pale bandarini au mtu yote kulalamika kwa nini makontena hayajacheleweshwa. Kwa nini? Ni kwa sababu wanatumia miundo mbinu ya kisasa. Kwa nini? Ni kwa sababu wanatumia mwekezaji ambaye anajiweza. Tukubali kwamba ni lazima mkataba huu apewe mtu anayejiweza. Tusing'ang'anie tu kushikilia kile kile, kwa sababu tukumbuke kwamba sasa hizi nchi imekuwa. Watu wale ambao walikuwa hawaingizi, walikuwa wanategemea mzigo wa mtu mmoja au wanaleta mzigo kwa viroba, sasa hizi wanaleta makontena. Kwa hiyo sisi wenyewe tu wa Tanzania tuna volume kubwa sana. Sasa tukumbuke kuna watu wa nje, kuna wa Malawi, kuna wa Zambia, kuna Zimbabwe, kuna Wazaire, kuna Warundi, kuna Warwanda, hao wote na kuna Waganda, wote wanategemea bandari nzuri yenye kuharakisha mizigo yao ili wapitishe mizigo kwetu. Waganda saizi hawaleti mizigo hapa. Nikwambie mimi ni shipping agent vile vile. Hawaleti mizigo yao. Wao wana prefer mizigo yao ende Mombasa Kenya. Japo pamoja na ukiritimba wa Kenya, wana prefer ende Kenya kwa sababu wanakuambia Kenya container ilifika, meli ikifika within 24 hours container liko nje linaanza en route kwenda Uganda. Lakini kwetu sisi hapa ukiamba meli imefika, tunazungumzia kwamba another 2 weeks to 1 month iko kwenye maji marefu inasubiri meli zingine zishushe mzigo ili na yenyewe ingie. Lakini meli ikifika vile vile taratibu kwanza za kutoa ile container kutoka kwenye meli mpaka likafika kwenye ICD inachukua muda mrefu sana. Kitu ambacho ni hasara kwa mfanyabiashara. Kwanza kabisa mkataba haujasainiwa. Huu mkataba haujasainiwa. Huu mkataba umeletwa na utajadiliwa bungeni kuanzia Jumamosi. Umeletwa mbele na ni mara ya kwanza mimi nimeona serikali inaweka wazi mkataba wenye utata ambao wananchi Watanzania wana haki ya kuhoji kila kitu. Ni nchi yao. Ni nchi yetu. Kwa tuna haki ya kuhoji kila kitu. Lakini mara ya kwanza nikumbuke uwazi umewekwa wa hali ya juu. Ni mara ya kwanza tuna mkataba wa kiserikali umewekwa wazi kujadili. Kuna mikataba mingapi ya madini ambayo ilikuwa sio mizuri lakini haijawahi kuwekwa wazi? Kuna mikataba mingapi imesainiwa toka tuzaliwe ambayo haijawahi kuwekwa wazi? Lakini kwa mara ya kwanza mama ametuonyesha kwamba anaendesha nchi kwa uwazi. Katuwekea mkataba ambao ni mkubwa sana. Mimi nimeusoma, nimeupitia wote. Haujasainiwa hata sehemu moja. Sijaona sehemu imeandikwa miaka 100. Lakini niwakumbushe kitu kimoja. Usitegemee kwamba ukaalika mwekezaji mkubwa ndani ya nchi aweke hela zake nyingi, tunazungumzia matrilioni ya shilingi, awekeze pale kwa mkataba wa muda mfupi, sio miaka 100, lakini at least mtu apewe miaka 30, 20, kwa sababu ujue huyu mtu amewekeza hela nyingi, inabidi huyu mtu arudishe, afanye operate kurudisha hela. Hakuna mtu atakayekubali kuja kuwekeza kwenye bandari aendeshe kwa kisasa, halafu ukampa miaka 5 au 10. Iwekwe miaka hata kama ni 50, lakini pale wanapozungumzia, I mean, tukubali kwamba pale wanapozungumzia kwenye terms and condition ni lazima kuwe kuna sheria inayombana vile vile mwekezaji, kwamba mimi sijawahi kuona uwekezaji usiombana mwekezaji, sijui hilo sijaiona sehemu ya terms and condition kwamba lazima kuwe kuna sehemu ambayo anabana mwekezaji kwamba asipo perform kutokana na terms and conditions alizopewa, basi mkataba unaweza kuwa terminated, kwamba serikali iwe ina haki na uwezo wa kuterminate contract anytime, kama vile ilivyokuwa na haki na uwezo wa kama nadhani wana terminate contract za TICTS, lakini isirudi kama kweli tuko zamani. Tumelalamika mara ngapi kuhusu bandari, kuhusu utendaji wa bandari? TICTS yuko miaka 30 pale, lakini TICTS ameshindwa kujiongeza. Itakuwa yeye mwenyewe kama mwekezaji wa ndani, kama yeye hana uwezo wa kifedha, mimi najua ana uwezo wa kifedha, kwa nini wasiende bandari, wasitembelee bandari zingine wakaona zina operate vipi, na wao wajiongeze wawe kama hao DP World au operators wengine wa duniani?